Hapa Siaya, wanasiasa wa ODM wakiongozwa na seneta wa Siaya James Orengo wamempa shinikizo naibu wa rais William Ruto atangaze hadharani kuhusu msimamo wake katika masuala ya BBI.
Wanasiasa hao vilevile wanamtaka Ruto aache kuwa kigeugeu, kwani kunaipa nguvu dhana kuwa anapinga mpango wa BBI ambao unaungwa mkono na bosi wake Rais Uhuru Kenyatta.
Orengo ambaye alimwakilisha kiongozi wa ODM katika mazishi ya mke wa aliyepigania uhuru marehemu Achieng' Oneko hapa kijijini Kunya, kaunti ya Siaya, alimpa changamoto naibu wa rais.
We will want to know those in the political leadership to declare their stand. I'm even asking the Deputy President Ruto to declare his stand, because you cannot be the assistant of President Uhuru Kenyatta and we don't know your stand in BBI.
Isitoshe,
And those who are opposed to what Raila Amolo Odinga and Uhuru Kenyatta are doing, they are not offering us an alternative at all, at all. Even on the issue of BBI, what is the alternative?
na wengine waliofika mazishini waliendeleza mada.
Ignore the leadership of Rift Valley who are making noise because of their godfather William Ruto. Ignore them completely. Let us have the patience until the report is given to us and presented to the country by His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta and the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
We are all supporting BBI. Anyone who opposes it is like a person whose wife is pregnant, and then you call your wife and tell her, "I will not accept that child because the nose is too long." How do you know the length of the nose of the child?
We are only waiting for the signals of two people, the President of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, and His Excellency Raila Amolo Odinga. Those are the only people we listen to. I'm going to tell Rift Valley MPs that if you have a problem with that document, just wait for the signal of the president. Don't make noise.
Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju pia alikuwa mazishini.
When the report comes, we'll deal with it. Hakuna haja ya kelele mingi.
Ouko Kusa, NTV.